Hili hapa ndiyo kosa kubwa la wanafunzi wa uinjinia na mafundi wakiwa site. Hili naloenda kulizungumzia, kosa kubwa la wanafunzi wa uhandisi. Hawa wanafunzi wanaosomea uinjinia ni kosa kubwa na mafundi wakiwa site. Wanafunzi wa uhandisi, nikimaanisha wanafunzi wanaosomea engineering, kusoma michoro sio chaguo, ni wajibu. Nisikilize kwa makini na uweze kunielewa. Ujumbe muhimu kwa wahandisi na mafundi wote, naomba nikwambie ukweli mchungu. Leo unaweza kuwa na shahada ya uhandisi, lakini kama huwezi kusoma michoro, shahada hiyo inakusaidia kidogo sana uwanjani. Msaada wa hiyo shahada ni mdogo sana kwa kitendo cha wewe kutokujua kusoma mchoro. Naendelea kusema, tatizo linaonekana kila siku saiti. Unakutana na hali hii mara nyingi. Mhandisi anafika site hawezi kusoma michoro, namaanisha hawezi kusoma ramani. Teknishia anafika site hawezi kusoma michoro, nikimaanisha pia hawezi kusoma ramani. Wote wanajua kufanya nini tu, kusimama pembeni na kuangalia mafundi wakifanya kazi. Hii si usimamizi, hii ni uwepo tu wa site, yani upo tu ile eneo la site. Tofauti kati ya uwepo na usimamizi ni mkubwa sana. Usimamizi wa kweli, site supervision ni nini? Usimamizi wa kweli wa site unaohitaji kusoma michoro vizuri. Unafanya haya: unajua exactly kinachopaswa kufanyika kila hatua, unalinganisha kila wakati kile michoro inachosema na kile fundi anachofanya. Unaona makosa mapema kabla hayajawa gari, yani hayajawa na gharama kubwa ya kufanya marekebisho, maana itarekebishwa mapema. Unatoa maelekezo sahihi kwa mafundi, si maswali tu. Pia sio hivi unatakiwa ufanye hivi, sivyo. Kukaa pembeni chini ya mti, umejishikia tu kisimu chako cha mkononi huku na minyaminya, ukiwaacha mafundi wafanye wapendavyo, na jioni unawapigia mahesabu ya tofali walizojenga tu. Hii sio usimamizi. Yaani hapo fanyi kazi ya usimamizi kabisa. Hii ni ulinzi wa mali ya mali peke yake. Yaani wapo kwa ajili ya kulinda zile mali zisiweze kuibiwa, kupotea kwa vyovyote, na pia kuhakikisha mafundi wanakuona muda wa kazi unapofika wa kufunga, wanaweza kupata chao mapema. Ujumbe kwa wanafunzi walioko vyuoni, hawa ndio nao wahusu zaidi kwenye ujumbe wangu. Kama bado uko chuoni, hii ndiyo fursa yako ya dhahabu. Fanya hivi sasa hivi kabla hujahitimu. Jizoeze kusoma michoro kila siku, si tu wakati wa mtihani. Tafuta miradi inayoendelea karibu nawe, nenda uangalie na ulinganishe na michoro. Uliza maswali mengi kwa wahandisi na mafundi wenye uzoefu. Fanya mazoezi ya vitendo, practice. Darasani si msingi tu, uwanjani ndiyo mtihani wa kweli. Darasani ni msingi tu wa kile unachokisomea, unapata tu msingi, lakini unapoingia eneo la vitendo, pale ndio kazi kweli kweli inapotakiwa ufanyike. Hivyo ndio jambo linalotakiwa. Jiunge na vikundi vya kitaalamu vya uhandisi, ujifunze kutoka kwa wengine. Injinia anayesoma vizuri uwanjani ni yule aliyejifunza vizuri darasani na akajifunza zaidi nje ya darasa. Kwa hiyo kibezi tu darasani, ukija huku wewe tunakutupa nje, huna kitu chochote, wewe pamoja na makaratasi yako wote hamna kazi. Ujumbe kwa waandishi wa mafundi waliopo mtaani: hata kama hukwenda chuo, kusoma michoro ni ujuzi unaoweza kujifunza. Hilo nawajua, wapo ambao hawajui hata darasa moja, hajawahi ingia hata shule ya msingi tu, lakini michoro anaijua vizuri kabisa. Jizoeze kila siku michoro ya nyumba ya kawaida kwanza. Uliza wahandisi, nikimaanisha mainjinia wa karibu na wewe wakufundishe. Tazama video za elimu za kusoma michoro kwenye YouTube na mitandao mbalimbali ya kijamii. Jifunze vipimo, jinsi ya kusoma skeli ya ramani. Fundi anayeweza kusoma michoro ana thamani mara tatu ya fundi asiyeweza. Ukweli mchungu, sikiliza hii kwa makini, huu ndio ukweli unaoenda kupatia. Kama utaendelea na mfumo huu wa ninaenda site, ninakaa jioni na hesabu tofali na ninawalipa mafundi, tutaendelea kulalamika kuhusu mifumo mibaya, kumbe sisi wenyewe ndiyo tatizo na sio mifumo. Mabadiliko ya sekta ya ujenzi Tanzania yanaanza na wewe, sio mtu mwingine, wewe unaye nisikiliza hapo. Muhtasari naotaka kupatia sasa, huu muhtasari kwa ufupi. Kumbuka haya daima: kusoma michoro, kusoma ramani.
Ni sawasawa na utambulisho wako kama mhandisi au fundi wa kweli. Uwepo site si sawa na usimamizi wa site. Jizoeze kila siku, ujuzi huja kwa mazoea, si darasani tu. Mhandisi asiyesoma michoro ni mhandisi asiye kamili. Fundi anayesoma michoro ana thamani kubwa sokoni. Kulalamika mfumo bila kubadilisha tabia yako mwenyewe ni kupoteza muda. Kitu ambacho unatakiwa ujifanye, uhakikishe unazingatia haya niliyoweza kujifundisha. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa simu namba 0712937090, utaongea na mimi. Pia WhatsApp na Telegram ni 0765937090. Kwenye email ni info@mjenziwanyumbatz.com. Pia unaweza kutufuata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi. Shukrani.